Kaunti ya Kakamega limeandaa kongamano maeneo mbalimbali kwenye kaunti hiyo ili kutoa hamasa dhidi ya ndoa za mapema. Wakizungumza na vyombo vya habari eneo la Ikolomani walipotoa matibabu ya bure kwa wakazi, viongozi wa kanisa hilo wamesema ni vyema wazazi kuwaelezea watoto wao athari za mimba za mapema. Aidha, wanahoji kuwa elimu kwa mtoto wa kike ni muhimu.
Sisi kama wazazi tuko na wajibu wa kufundisha wasichana wetu au waangalifu katika hali yao ya maisha. Waangalie mambo ya masomo, wasiangalie upande na upande kuona nitapata jambo gani katika maisha yangu. Lakini ni kumtegemea Mungu na kuconcentrate kwa masomo ambayo wameitiwa kufanya. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuko na wajibu kwa wasichana wetu, tuko na wajibu pia kwa taifa lote kwa ujumla kuona kwamba wasichana wetu wanasoma. Tunashauri tu wasichana wetu waweze kuwa wavumilivu, wasome mpaka siku ile wataolewa ndio waweze kuingia katika maisha yale wanayoyahitaji. Lakini kuanza kuingia mambo ya ngono akiwa bado wachanga, sisi hatukubaliani na hiyo ya kupewa hivyo vitu vya kujizuia. Unajua ukipatia mtu kitu ya kujizuia ataenda kufanya kila ambacho namkataza kwa sababu umempatia cha kutumia.
Na madaktari wamejitoa free kuja kusaidia wananchi katika community hizi za hapa Ikolomani. Na siku ya leo tunapima pressure, wanapima sukari, wanapima magonjwa tofauti tofauti, na hasa wanapima tena kansa, wanafanya screening ya kansa, ya cervical cancer kwa wamama na hata prostate cancer kwa wababa. Kwa kusema ukweli, ugonjwa wa saratani umekuwa janga kubwa katika ulimwengu wote na katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tunaendelea pia kufanya awareness ya kwamba kila mmoja akaweze kufika. Siku hii ya leo tunaita watu waweze kuja na hata wale wako sehemu zingine wakafika mahali pale ambapo wanaweza fanyiwa screening, kila mtu ajue hali yake. Maana ukijua hali yako utajua jinsi utaishi. Ikiwa wewe ni mgonjwa utawekwa kwa madawa, na ikiwa hujapata ugonjwa utasaidiwa jinsi unaweza kujikinga usije ukapata haya magonjwa.